Hafla ya siku ya wajane katika kaunti ya Kiambu. Hapa mamia walikongamana sio tu kuelezea changamoto zao, bali pia kuliwazana na muhimu zaidi, kuganga yajayo.
Kwanza wafahamishe watu ambao wanakaa katika nchi yetu rights za mama mjane.
Ni katika hafla hii ambapo ilibainika kuwa asilimia kubwa ya wajane wanalalamikia kunyang'anywa mali yao pindi tu waume wao wanapokwenda jongomeo.
Hata wakati hii serikali inasema mambo ya housing, hao wajane na hawana hata mahali pa kulelea watoto wao, hata wao wawe considered.
Wameomba serikali kuweka sheria thabiti za kuwalinda dhidi ya ukatili huo. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi amesema tayari kaunti hiyo imeweka mikakati ya kushughulikia maslahi yao ikiwemo afya pamoja na kuwezeshwa kibiashara.
We shall engage them and set aside a kit that can help them in the various engagements that they have in their daily livelihoods.
Huko Taita Taveta sherehe zilinoga Gavana Andrew Mwadime alipozindua vikundi vya kina mama. Mwadime amewataka wajane wengi wajiunge na makundi hayo ili wajiendeleze.
Tulikuwa tunaangalia sana na kuangazia hawa wajane.
Gavana huyu aidha ameahidi ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na serikali kuu katika mpango wa NHIF ili kuwarahisishia huduma za matibabu wanapozihitaji.
Sasa hivi serikali kuu ina mpangilio wa kutoa NHIF card, Universal Health Care, ambayo itashikana na kaunti, na mimi namhakikisheni huo mradi ukiingia, nita make sure nyote 3500 mmepata NHIF card.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.